Very much for an informative tour through your premises. It is highly appreciated. I could easily compare coming from a fishing town in Namibia, and Namibia is also big in fishing. So the comparison is very good with your company. What I saw here is almost similar to what we are used to doing in Namibia, although it's different species and different markets. But it's impressive what you are doing. What impressed me more is the fact that you have 40% of women being employed here, and your social responsibility to the town of or the city of Mwanza, that you empower the educational facilities. It is highly, highly admirable to see that you plow back in the community where you are busy. Yes, I am actually highly impressed. I didn't expect what I saw at the market. I'm coming from Namibia, a country that is very arid, very dry. For the past 5 years, we didn't have rain. And we were looking all over, except in Tanzania, for possible fodder for cattle. And what the commissioners showed me there encouraged me to bring more farmers to Tanzania. Just first as a fact-finding visit, but to come and see what is available. Why can't we export from here? Nutritious fodder, as I was shown at the
The Kirumba Market. Kirumba.
Kirumba market, is very impressive, and I'm going to do my best to introduce people to what is available here.
Mheshimiwa Balozi Teresia Samaria, balozi wa Namibia Tanzania, kwa kufanya ziara hii ya siku moja hapa Mwanza, na aliomba kupitia kwenye viwanda vya samaki, soko la samaki na Mwanza Tanneries kwa mazungumzo ambayo tulifanya awali. Kama mlivyomsikia mwenyewe, amefurahia sana na tunategemea kupitia haya aliyoyaona, sitaki kusema mengi kwa sababu ameahidi kwamba atayafanyia kazi na atahakikisha kwamba mahusiano yetu kupitia Mwanza kati ya Tanzania na Namibia yataimarishwa zaidi, haswa kiuchumi, kwa sababu umeona sekta zote alizokagua ni za kiuchumi, na ametuambia kwao kule kwa miaka 5 mvua haikunyesha, mifugo ilikufa, lakini amegundua kwamba kuna fursa ya kupata vyakula vya mifugo au vitu vinavyohitajika kwenye kupata vyakula kamili vya mifugo vingi. Kwa hiyo ataleta wawekezaji, ataweka wafanyabiashara ambao watakuja kuona fursa zilizoko Mwanza. Lakini amesema vile vile kwenye sekta ya utalii ataendelea kutangaza Mwanza na kuimarisha mahusiano yetu ya Tanzania na Namibia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.